Kwanza tuanze kuangalia mtu ni nani. Nimefundisha sana kuhusu mtu ni nani, na kwa hiyo sitarudia sana pale. Nitakwenda kwa haraka haraka kwa wale tu ambao ni mara yao ya kwanza kuwa hapa. Nielezee kidogo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hebu sema kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Hebu sema mavumbi ya ardhi. Kinachoitwa mavumbi ya ardhi ni mwili wako. Mungu alipoamua kutengeneza mwili, akachukua udongo, mavumbi. Alipochukua akayafinyanga kwa mkono wake. Alafu mavumbi yale yakawa kama sanamu. Sanamu kabisa, ila haina uhai. Lakini hii structure, huu muonekano kwamba kuwe na pua hapa, kuwe na masikio hapa, kichwa kiwe hivi, miguu isiwe ubavuni, mikono isiwe mgongoni, macho yasiwe nyuma, pua zisiwe juu ya kichwa. Mungu akatengeneza kwa mkono wake. Lakini baada ya kuwa ametengenezwa, hicho kilichotengenezwa hakiwezi kuzungumza, hakiwezi kusalimia, hakiwezi kuamka, hakiwezi kulia, hakiwezi kuongea, hakina akili. Mpaka hiki sasa ambacho Mungu akamfanya mtu katika mavumbi ya ardhi, ndiyo mwili wako. Ndiyo mwili wako. Ndiyo maana unawaona siku wanapozika mwili wanasema hivi, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi tena. Wanamwambia nani? Mwili wako. Kila mahali siku wanazika mwili wanasema neno hilo, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi tena. Aliyenielewa aseme amen. Kwa hiyo Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, ni mwili wako. Ukisoma tena, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kilichopulizwa ndiyo roho ya mtu. Kwa hiyo mwili ukatoka katika udongo, roho ya mtu Mungu akapuliza, na cha kushangaa roho ikaingilia puani. Puani kuna nini? Tuongee baadaye. Lakini kutoka kwenye kinywa cha Mungu, Mungu akapuliza ile roho ya mtu ikaingia ndani ya lile dongo. Lile dongo likasimama, likasema habari za saizi, likasema hamjambo jamani, likasema mnaendeleaje? Dongo likavaa uhai. Pumzi ya Mungu na ikupe uhai leo kwa jina la Yesu. Tunaanza kugundua kumbe kinachotoa uhai ni pumzi ya Mungu. Kumbe dongo lolote likiwa halina pumzi ya Mungu, dongo lile ni mfu. Ndio maana utaona sasa kumbe mwanadamu ana vipande vikubwa vitatu. Nirudie tena Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hebu sema mavumbi ya ardhi. Hiyo ndiyo mwili wa mtu. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Hebu sema pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ndiyo roho ya mtu na ndiyo wewe mwenyewe. Akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, mtu akawa nafsi. Hebu sema nafsi. Nafsi ndio inatokea hapa. Tunaona mwili ni udongo, tumeona roho ya mtu ni pumzi ya uhai. Muunganiko wa udongo na pumzi ya uhai vikatengeneza nafsi ya mtu. Na ndani ya nafsi ndio unaweka elimu. Ndani ya nafsi cha kwanza kuna hisia, kujisikia naumwa. Ndani ya nafsi kuna utashi, Nataka, nataka. Ndani ya nafsi kuna nia. Ile nia ndio naweka elimu. Elimu inakaa ndani ya nia. Kuna nia. Ndani ya nafsi ya mtu kuna moyo, kwa maana ya kumbukumbu zinakaa pale. Mwanadamu anapofariki, nafsi inapotea. Roho ambaye ndiyo mwanadamu mwenyewe inarudi mbinguni, na mavumbi yanairudia ardhi ambayo kwayo yalitwaliwa. Na ndiyo maana ya hayo maneno, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Ndiyo maana unaona Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa 17. Mungu anasema, tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila chenye mwili na pumzi ya uhai. Kina nini? Hebu sema kina mwili na nini? Na pumzi ya uhai. Viko viwili hapo. Mungu ataharibu chenye mwili, maana yake udongo, na pumzi ya uhai, roho. Kwa hiyo wewe una mwili na una pumzi ya uhai. Viwili hivi kwa pamoja vinapoungana ndipo nafsi ya mtu inatengenezwa. Kwa hiyo pumzi ya uhai ndiyo roho yako na ndiyo wewe. Mwili udongo ni wa ardhi. Ukiangalia Mwanzo sura ya 7 mstari wa 15, waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, na kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Hebu sema chenye mwili na kina pumzi ya uhai. Unaona, pumzi ya uhai ndiyo roho na ndiyo wewe. Watu wengine huwa wanawaza mtu ni mwili. Hapana. Ndiyo maana sasa unaweza kuelewa sasa ile Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Unaanza kuelewa sasa. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7 inasema hivi: nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa. Hebu tuseme kwa pamoja, sema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Yaani mwili huu ni mavumbi, yanatakiwa yarudi kaburini kwenye nchi kama yalivyokuwa. Yaani mambo yarudi kama yalivyokuwa. Kwa hiyo udongo hautaisha, kwa sababu udongo unazunguka. Ni udongo, ni mwili wa mtu, ni udongo tena, ni mwili wa mtu, ni udongo tena, ni mwili wa mtu, ni udongo tena, ni mwili wa mtu. Chini ya ardhi unaoza, unakuwa udongo, mwili wa mtu tena, hivyo hivyo. Inawezekana hapa mamiaka milioni iliyopita ni makaburini, kwa sababu u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Lakini ule mstari wa 12 anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hebu sema aliyeitoa. Nani aliitoa roho? Mungu. Alipopuliza pumzi ya uhai. Kwa hiyo roho jina jingine inaitwa pumzi ya uhai. Roho jina jingine inaitwa mtu. Mtu ni roho yako. Mtu ni pumzi ya uhai ambayo ilitoka kwenye kinywa cha Mungu ikaingilia kwenye pua yako. Ndiyo maana mtu aliyekufa kinachotoka ni pumzi ya uhai. Masikio yapo, nywele zipo, kila kitu kipo, kilichokosekana ni kile kilichotoka kwa Mungu. Sasa mtu mwenye hekima kuliko wote aliyewahi kuishi anatuambia kwamba mavumbi hurudia nchi kama yalivyokuwa. Hebu rudia tena, kama yalivyokuwa. Ni swala la muda tu. Uwe mwombaji, uwe nabii, uwe mtume, uwe askofu, uwe imamu, uwe papa, uwe rais, mwili wako ni mavumbi na yatairudia nchi kama yalivyokuwa. Na sasa wewe sio mavumbi, Wewe ni pumzi ya uhai. Wewe ni pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ndiyo wewe na ndiyo unaitwa roho. Utamrudia Mungu aliyeitoa. Hebu sema Mungu aliyeitoa. Hebu sema Mungu aliyeitoa. Mungu aliitoa hii roho wakati gani? Alipopuliza, ndiyo wewe ukatoka ndani ya Mungu. Ndiyo wewe ukazaliwa na Mungu. Ndiyo ukapata sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu sio huu udongo. Mtoto wa Mungu sio huu udongo. Mtoto wa Mungu ni huyu, akitoka ndani unabaki udongo. Udongo ule hata kama ungeufanyia makeup haina maana yoyote. Hata kama ungeuvisha suti ya kutokea London au ya kutokea Italy, unaoza na suti inageuka kuwa udongo, kwa sababu vitu vyote ni udongo. Ndiyo maana Suleiman alipotafakari hayo akasema, ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mtu hana faida yoyote ya kujitabisha katika uso wa nchi, kwa sababu uendako upepo ndiko utokako, hakuna jipya chini ya mbingu. Alimaanisha mwili huu unakaa, baadaye pumzi ya uhai ambayo ndiyo roho ya mtu inatoka. Ikitoka tu pumzi ya uhai, tayari saa hiyo hiyo mwili unaanza kuwa udongo. Mwili hata kama ukiutunza ukasema unampenda sana marehemu, hutaki kumzika, baada ya muda anageuka kichuguu ndani ya nyumba yako, anaoza, unanuka, funza wanaanza kula, decomposition inaanza, baadaye mpaka mwili unaisha. Utakuta pale alipokuwa amelala mwili wa marehemu kuna mchanga, mchanga kabisa. Itabaki mifupa, ambayo mifupa inachukua miaka mingi, miaka 100, 300, 400, 500, 600, 700, ambaye na yenyewe baadaye inaanza kuoza na nywele zinaanza kuoza, baadaye inakuwa ardhi. Utakuta ndani ya nyumba hata kama kuna zege, ulipoacha mwili wa mtu kuna mchanga pale. Unaweza kusema huu ndio mwili wa marehemu, ila marehemu mwenyewe alitoka ndani akarudi kule alikotoka. Tumpigie Mungu makofi kwa sababu mpaka hapo. Hebu sema maneno haya, sema mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Jambo hilo la maana sana. Hapo ulipo mmekaa wawili, yamekaa mavumbi, udongo, na umekaa wewe ambaye unaitwa pumzi ya uhai, au unaitwa roho ya mtu, au unaitwa mtu. Sasa mtu ni nani basi? Mtu ni pumzi ya Mungu. Mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba ya udongo, na nyumba ya udongo inaitwa mwili. Mtu ni pumzi ya uhai, au mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba ya udongo, na nyumba hii inaitwa mwili. Huyo ndio mtu.